Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Mzee Muhammadi, nipo katika tawi la Itilima katika mkoa wetu wa Simiyu. Mbele yangu kuna vijana kutoka katika matawi mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Simiyu, na tupo hapa kwa ajili ya kuwauliza maswali mbalimbali na wao watatupatia majibu. Swali la kwanza, tunaanza na kijana hapo. Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Alikuwa na miaka 8.
Baada ya kifo cha babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la huyo baba yake mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Abu Twalib.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrati Abbas,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
miaka 25.
Hadhrat Khadija aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka mingapi?
40.
Hadhrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Kwa majina naitwa Abdalla Habibu, natoka katika tawi la Kisesa, Simiyu nchini Tanzania.
Taja jina la mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Amina
Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa lini?
alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 571 AD.
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Alifariki
Baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi michache tu kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake mzazi ndipo alipofariki. Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume akiwa na umri wa miaka 6.
Mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki wapi?
Mahala paitwapo Abwa,
Eleza umbali kati ya Madina na Al-Abwa.
kilomita 247.
Kwa nini mama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina?
Alikwenda kuwasalimia wazazi wake na kuwaonyesha mtoto wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na nani?
Hazrat Halima Saadia.
Taja jina la mama aliyemlea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Halima Saadia.
Baada ya mama yake mzazi kufariki, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Babu yake mkubwa
Taja jina la babu.
Hazrat bin Abu Mutwalib.
Babu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki lini?
Mtume akiwa na umri wa miaka 8.
Baada ya kifo cha babu yake huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilelewa na nani?
Baba yake mkubwa
Taja jina la huyo baba yake mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abu Mutwalib.
Taja majina ya baba zake wakubwa waliosilimu.
Hazrat Hamza, Hazrat Abbas,
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
Miaka 25.
Hadhrat Khadija aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka mingapi?
40.
Hadhrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Khadija radhiallahu anha alimkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam mali zake zote. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini juu ya mali hizo?
Aligawia maskini na kubakiza chache, kisha akawaachia wafungwa huru.
Taja lakabu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume.
Sifahamu.
Lakabu aliyopatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume, basi alipewa lakabu ya Al-Amin, yaani ni mwaminifu sana, na Sadiq, yaani ni mkweli sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mwenyezi Mungu?
Miaka 40.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Pango la Hira.
Eleza umbali kutoka Maka hadi katika pango Hira.
Kilomita 14.
Baada ya kufiwa na mkewe Bi Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mke wa pili. Alikuwa na umri gani?
Miaka 50.
Taja jina la mke wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Sauda.
Hadhrat Sauda radhiallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Miaka 50.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi?
12, 10 wakiwa wazee.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
9.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake wengi zaidi ya wanne?
Ndiye aliyeruhusiwa kwa wanawake zaidi
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake wengi?
ili kuweza kujenga undugu.
Taja majina ya wake watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Aisha, Hazrat Mariam Kabdia,
Taja majina ya watoto wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Kasim, Hazrat Abdul, Hazrat Ibrahima,
Taja jina la mwanamke wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija,
Taja jina la mwanaume wa kwanza aliyeslimu
Hazrat Abubakar.
radhiallahu anhu.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.